Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Ah, hello my world people. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla. Yeah, na pia tukimalizia tumekuwa hapa na gumzo mbili tatu, tulikuwa na Mr. Victor hapa. Hatuna maneno mengi, tumekunywa kunywa maji. Mr. Victor, sijali kampuni saa ingine inaendanga chini na inarudi inakuwa poa. So kitu tunapata ndio huwa tunapea ma client wetu. Kiona nikiwasha kamera jua Madam Victor amesema ako karibu kufika. Amesema ameingia kwa ploti, so I'm waiting to see her. Mr. Victor, another thing nitakwambia and I remind you, mi napenda kurudia sana.
Yes.
Mi huwa najaribu juu chini ku avoid dramas zitokee. I know wewe ni mtu na kazi yako. Wewe ni mtu na sheria zako. Wewe ni mtu na vitu zako. Tafadhali. Wakati wowote uko hapa, labda amekuongelesha ile hasira ikapanda juu ama kitu ikakua juu kidogo, try to remember who you are and what you are supposed to do, what you are supposed to act ukijipata kwa that situation. Tuko pamoja?
Nakusikiza. Sasa shida mi kitu sijai funzwa tangu nianze kugrow. Unajua wakati mtu amekukosea inafaa mkiwa na conversation. Yeye mwenyewe amejua amekosa, alafu bado ana kuraisia voice ni kama wewe ndio uko na makosa. Una kitu kama hiyo, wewe umejaribu, umenyenyekea, umeongea vizuri. Yeye sasa anakuraisia voice as who? Umeona sasa hiyo ndio sijai jua au kuondokea kitu kama hiyo.
Okay. Hiyo kitu nao nitakwambia tu, most of women wako hivyo. Wanawake wako na hiyo tabia sana ya kuinua sauti wakati wetu unazungumza.
Sasa ile roho niko nayo mimi sijawahi kujibizana na mwanamke. Yes, kabisa. Uwanga si tolerate.
Eh.
Juu unapata watu wanaanza kusema amekukalia juu huna hiyo voice. Kidogo yeye akushautie tu wewe umenyamaza. Hata kama unaweza kuwa umempea heshima ya kwake.
Okay.
Lakini sasa yeye haoni hiyo heshima.
Okay.
Ana take advantage, labda anaona uko mpole. Sasa ana take that advantage ya upole wako. Umeona kitu kama hiyo? Yeah.
But yenyewe hapo kwa upole nao nitasema ukweli, uko na degree ya upole na pia you respect. By the way, one thing naweza sema you have your own character fulani yenye naweza sema si watu wengi wako nayo, kwa sababu ni marafiki wengi tumeongea na wao wangu wameniambia kama wao wangekuwa ni wewe wako hiyo venye uko kwa hiyo situation wangechinja mtu.
Ni ile tu heshima mimi hupeana sababu after all ni ile tu heshima unamwanga tu acha tu acha hii ikue hivi, lakini unapata the moment unapeana heshima sasa mtu anaanza kutake advantage, anaanza kumisbehave, anaanza kuongelesha venye anataka since ameona you have been so polite, hauna mambo na watu, wewe unashughulika na mambo yako, so unaona ana take advantage.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah.
Amefika. Karibu.
Asante.
Fungua mlango.
Sina hiyo time ya kuwaste.
Unaenda time ya kuwaste.
Yes, sina hiyo time ya kuwaste.
Okay. I would like to, kama unaweza kalia kwa ile kiti.
No, it's okay.
Tafadhali. Ili usije ukasumbua my cameraman sana. Yes, Mr. Victor.
Yes.
Umemaliza na hiyo. Wacha niweke kando. Sitaki Madam Gloria.
Yes.
You looking beautiful.
Thank you.
Mm.
As always.
As always.
Yeah. Hata tukiwachwa hatukondi.
Okay. Sijui kwa nini unaongea hivyo lakini I was expecting you be a little kidogo kwa chini.
You will see.
Yes. Mr. Victor, I hope now you guys can talk.
Yes.
Na Madam Gloria nitakwambia tena na tena na tena kwamba a man is always a man and is supposed to be the head. So the moment you raise your voice kwake ama the moment, because I was expecting hata umsalimie habi nini na nini, sijaona hiyo.
Ama umengoja kwanza nimalize kuongea?
Maybe tutasalimiana tukishamalizana na hapa.
Kumalizana nini?
Sasa sijui kenye kitatokea. Acha tuone kama tutamalizana vizuri.
Eh. Okay. What I'm worrying about ni okay, just keep peace. Let talk ikuwe peace. Mi saa hizi siongei because you guys are family. Ongeeni kama wa familia.
If it's a man of peace, peace itakuwa.
Okay.
Na kama ni the other way round,
Sasa with that your rudeness una expect peace ikue.
kwanza simu yangu iko wapi?
First of all, your phone is here. Na usidhani ati hii simu imenishinda kutoa password. Ile heshima nilikupatia.
Nipe simu yangu.
Ngoja kwanza simu nitakupatia. Simu nitaweka hapa, nitapea director.
Okay, simu niko nayo.
I just want my phone. Hiyo ndo nimekujia actually. Hakuna kitu kingine nimekujia hapa, director. Nimekujia tu simu peke yake and I go my way. You see?
Ni simu umekujia peke yake.
Simu ndo nimekujia. Huwezi nitesa na uko na simu yangu. How do you expect to do my business? Ni connect na watu. Mimi sitaki kuachwa nyuma. So nilikuwa nataka kujia tu simu peke yake.
So hizo message umekuwa ukinitumia sijui oh, kuniambia mara mtoto. So ni wewe simu umekujia. You don't want anything to do hata kuongea kuhusu mtoto hivi. You just don't want anything. Ni simu umekuja kupick and you go away.
Siwezi tumia mtoto kama weapon yangu ya get back together. You see?
Hey.
Nataka simu.
Utaweka password kwanza tuangalie kila kitu ama?
Mimi nataka simu. Hata naweza wekea password na uende na hiyo simu, lakini nataka simu yangu. Give me my phone.
So you are trying to be rude to me, right?
I'm not rude.
Okay.
I'm not rude.
Unajua wewe umenishinda, umeniweka in a degree. Umeona mimi tangu tupatane na wewe hujaiona niki act on anything. So unaonanga huyu jamaa nikifanya hivi nikifanya hivi hata tutaongea itaisha. So umekaa chini ukafikiria mimi ni kama mjinga, right? Unataka kufanya tu vitu kivyako. Wewe ufanye, mimi ni nyamazange, niingize nikiwa chini.
Wewe ndio umesema mwenyewe ujinga. Sasa mimi sija mention ujinga pale popote kabisa. Sasa usini involve. Hapo kwa ujinga mimi siko.
Aha.
Kama nataka kusema wewe ndio hiyo, mimi siko.
Sasa si uniwekee password ya simu basi.
Mimi tu nataka kwenda na simu yangu.
Nataka uniwekee password ya simu as we discussed earlier.
Ufanye nini simu?
Last time tuliongea kuhusu nini?
Alisema
Yeye mwenyewe akasema she's ready for kuweka password, kuangalia kila kitu.
Aya, na siuweke.
Nikaenda na simu. Si, naekaje mimi najua password yake ya simu? Mpaka unanicommand.
Si unafaa kujua kama mume wangu.
Yes, nafaa kujua lakini wewe ni nani?
Na mbona hujui?
Password nilikuwa najua, si you change the password.
Hiyo tuliweka 4 years ago.
And you change it. Sasa unafaa ukichange ukiniambia.
Kwani si most of my friends knew my password, ungetaka niache tu walikuwa wanaingia kwa simu yangu? I changed my password.
Sasa mimi nikikuja niko na shughuli zangu, unataka bado nishughulike na simu yako nikuulize, ulichange password ya simu ama ulifanya? That's my work.
As your wife, venye unashughulikanga na mimi unafaa kushughulika venye kila kitu ina go on.
The moment I came into the house,
Sawa. Mpaka ungekuwa unajua saizi password ilichenjiwa. Kwani lazima nikwambie kila kitu?
sasa wakati nimetoka kazini, okay, you are right.
Hata uache za ovyo saa zingine.
Wakati nimetoka job, eh? Wakati nimetoka kazini, nimekuja nikakubembeleza kuweka, nikajaribu kuweka password uliweka, you change the password. So I told you to put for me the password ya simu. What did you do? As a good wife, as a good wife, listen first when I'm talking.
You just
Nisikize, I'm a man here, you're a lady.
wewe ujue ukiraise your voice, I'll go two times your voice.
Okay, it's okay, we will see.
Yes. If you scream, I scream twice louder than you.
So, okay, weka nini zako za simu to avoid more stories. Director is here. I think ulikuwa witness yeye mwenyewe akisema ata yeah.
kabisa.
Okay, the main reason ya kuwapatia password ni nini? Nataka password mfanyie nini simu yangu? Kuna mtu mtaka mpigie?
Sasa nikuulize, last time tukiongea hapa nikienda na simu yako.
Aya, leta, acha story mingi.
Okay.
A man of words mingi, actions.
Nangoja umalize, niko na shughuli zangu.
Wewe si ungoje, tuendelee kungoja. Hii si ni simu yangu. Mimi nitakupea anytime nataka.
Niko na shughuli nimekuambia. Haya.
Nitakupea anytime nataka. Wacha tu nijibambe na simu yangu ulikuwa umenichukulia. I can see every notification I want, alafu nikuachie simu.
Sasa unaona au unaona venye ako rude.
Mimi naye sikuwekei.
Alafu unasema ati nimuite tuongee surely.
Okay, madam.
Something you should just do in that, just a minute. Anataka kuweka story ikuwe refu.
Niite Gloria tafadhali.
Okay, madam.
I'm not any madam, niite Gloria.
Okay, Gloria, sawa. I'm sorry. Now, umesema ni password. Siweke basi tumalize tu hii kitu.
Oh, mimi naye password simwekei. Password huwezi ona. Simu yangu huwezi ingia.
So huwezi weka password ya simu.
Mwekei.
Kwa hivyo ulikuwa unangoja simu yako nikuletee uchukue enda nayo kiurahisi hivyo.
Unipe. Nipe simu yangu.
Kwa hivyo hizi miaka tumekuwa naye just a wastage, umekuwa ukiniwastia times, right?
Sasa iko wasted, lakini simu yangu mimi sikupati.
Okay, narudia tena. Hope Mr. Director ulisema hutaki. Nimemuongelesha kwa uzuri.
Madam
Afanye tu venye nataka, alafu mimi I just have peace of mind. Mimi nitaridhika na kila kitu.
Gloria, Gloria, yeah, Gloria.
Umeona?
Yes.
Okay, for the sake of peace and for the sake
Which peace? Wewe kwanza ndo homebreaker. Without you, hii maneno yote haingekuwa.
So ungekuwa ukifanya vitu zako chini ya maji.
Hiyo yote hata haingekuwa. Sasa nashindwa hiyo peace unaongelelea. Do you know what peace is?
Mr. Huyu alifanya kazi so, sasa wewe ulikuwa unataka asiingilie ili wewe ushinde kufanya vitu zako chini ya maji.
Unajua peace ni nini? Eh, Mr. Peace. Eh, ah ah.
Eh?
Msiniletee hizo. Mimi sitaki kujua. Password siwaekei.
Wewe ni shetani wewe. Nini ni shida yako kweli? Hebu weka kitu naweka saa hizi, sina saa.
Unaniita shetani? Oh. Mimi hakuna kitu nakuwekea.
So huwezi niwekea password ya simu. I repeat, 1 2 3. Niwekee password ya simu saa hizi.
Siwezi. Sidhani wanaume wanasikianga once. Si nimesema siweki.
Madam, na kuja hapa.
Ah, wewe hata bana.
Niwekee password ya simu wewe. Utaniwekea password ya simu?
Okay.
One, niwekee password ya simu tafadhali. Nitakuwa wewe. Niwekee password ya simu. Utaweka uweki. Rudi hapa. Unaenda wapi? Utaniwekea password ya simu.
Niache.
Utaniwekea password ya simu.
Niache mimi.
Utaniwekea password ya simu.
Mimi siweki, niache.
One, utaniwekea. Wewe, utaniwekea password ya simu.
Siweki. Siweki password, niache.
Nitaua huyu madam.
Hebu tulia, hebu tulia kwanza.
Niache.
Ah, tulia
Relax.
Niache.
tulia kwanza nikuongeleshe.
Utaniwekea password ya simu.
Sawa, sawa.
Wewe.
Tulia nikuongeleshe kwanza. Ona, mtaumizana.
Utamuua huyu. Wewe relax.
Ah,
Relax, relax bro. Wewe relax. Utaniwekea password ya simu.
Niache.
ah, ah, wacha, wacha, wacha.
Ouch. Niache. Ah, mimi sikuwekei, niache.
Wacha kaa hivi bro. Tafadhali.
Na unaniumiza wewe, unaniumiza.
Bro.
Wewe unataka aje na mimi unaniumiza bana.
Utaniwekea password ya simu. Utaniwekea password ya simu. I repeat, kuja bado hatujamalizana.
Achana na mimi, unaniumiza.
Toka huko kuna. Utaniwekea password ya simu.
Niache.
Na hesabu tusifike mbali, niwekee password ya simu.
Tafadhali niache. Sikuwekei.
Kazi. Utaniwekea password ya simu.
Niache mimi, tafadhali niache.
Nitakunyonga.
Si uninyonge nimalize.
Okay, niwekee password ya simu tafadhali.
Siweki, niachane na mimi.
Utafika naye kwa nitanyonga huyu mwanamke.
Unajua umeniumiza wewe.
Madam, why don't you just usiweke tu password hiyo story tumalize.
Juu huwezi toka hapa bila kuniwekea password ya simu. Hiyo ni kitu nakuashua.
Madam, nakuomba.
Eh?
Why don't you do that?
Siweki.
Si mbembelezi, si tafadhali.
Si univunje.
Ni either aweke nitakuvunja.
Si uniue.
Okay, reason ya kukataa kuweka ni nini?
Siweki.
Are you cheating?
Siweki password. Umesikia? Mi siweki password.
Unajua mimi nitaondokea kwa sababu this is a family.
Si uondoke, ungekuwa ushaondoka kitambo sana wewe je.
Huyu wewe.
Ungekuwa ushaondoka kitambo sana.
Wewe.
Hata bado sijui unafanya nini hapa.
So wewe. So utake mali sivyo?
Siwezi ondoka, utaumizwa.
Ah, mnipe oh, nishachukua simu. Mimi nataka kwenda, niachilie niende.
Hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda.
Niachie niende.
Unasikia? Ni either sikuachi, ni either uniwekee password ya simu au katatamba bado.
Mwanaume niachie niende. Siwache katambe.
Katambe.
Usinijaribu kunipiga tena.
Kwa hivyo kuna nguvu ya kupigana na mimi, right?
Wachane kunipiga.
Sikia, uko na nguvu ya kupigana na mimi?
Kwanza niache.
Nakuuliza, uko na nguvu ya kupigana na mimi?
Siwezi pigana na mwanaume kamili kama wewe. Sina hiyo nguvu kabisa.
So all along you've been wasting my time, wasting my money and everything, eh?
Ah ah. You think it was your time? Hata time yangu imekuwa wasted. How many years hapo nimekaa bila kazi hapo na wewe?
Sasa mimi unataka nikae kwa mlango?
We've invested so much in this relationship na hata huoni.
Okay, sioni. So mimi nikuje nikae kwa nyumba, usiongeniambia basi wewe uende kazi, mimi nikae kwa nyumba.
Na sungekaa.
Kwa hivyo hiyo ndio kitu naweza sema maana.
Sungekaa.
Ningekaa. Alafu ningekula matako yako. Eh?
Na wache kunitusi.
Nakutusi, wewe utanifanya nini? You are a woman and I'm the head of the house. You should listen to me.
And so what?
Nataka ufanye kile nataka.
Siwezi kukuwekea password.
Utafanya nakuambia.
Eh? If you are parting ways, achana na mimi niende zangu. Sikuhitaji kabisa.
So kumaanisha huyu beshte yangu you have been along because last time tuliongea na yeye hapa tukamaliza kila kitu.
Achana na mimi.
So meaning alikuja kupiga simu kaelewana tena mrudi mtako kwangu penye nalipa rent wewe.
Nani alikwambia bado nakaa huko? Nitaondoka. Mimi nishapaka kila kitu. Nilikuwa nakujia simu yangu niende zangu.
So umepata mwanaume uko naye sivyo?
Usema hivyo.
Hautai regret.
Siwezi regret mimi.
Ah, niweke pa nataka kujua what you have been doing with my best friend kwa sababu mi hata siku vitu nafanya na wanaume wengine.
Aya, best friend wako simuite mkaongee na yeye.
Simuite kwanza, nataka kuona simu yako mwanzo, right?
Mimi si best friend wako. Wewe muite ukuje uongee na yeye.
Siwezi muita kwanza, nataka I want to see first of all, najua namuita, nataka kuona how you've been talking to him.
He's your best friend, not mine.
My friend.
Na sasa si ukuje uchukue simu yake uangalie. Mimi yangu achana nayo.
Nataka kuona simu yako utanipatia.
Sikupati.
Hebu acha kunishika hiyo kama unanishika aje wewe?
Achana na mimi. Achana na mimi wewe.
Ah, bro, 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 wacha, bro.
Unaniumiza. Ah, unaniumiza wewe. Ni nini?
Relax, relax.
Bro, wacha. Ah, okay, sawa, sawa,
Unaniumiza.
Wewe ni best yangu, sio?
sawa, sawa, sawa.
Nishakwambia mambo ya ulinisaidia. Nikajua kweli siku anajua. So ni mimi na yeye tunadili na yeye.
But utamuumiza, utamuumiza.
I don't care.
Ataniumiza ama ashaniumiza?
I don't care.
Achana na mimi.
I don't care.
Who cares?
Nikuumiza kwani kukuumiza itanisaidia nini?
Who cares?
Wewe maisha yako
Sasa unaniumiza alafu nikusaidie na nini?
ngoja kwanza.
Siwache kunipigania. Mimi si wako tena.
I've been working so hard. Nikusaidie wewe na mtoto, halafu wewe nyuma yangu unaleta mtu, halafu bado kuna gari ya kuongea na mimi unakaa.
Working so hard to help you. Mimi nimesaidika nikikaa kwa nyumba nikikuraisia mtoto wewe.
Sio hizo miaka hii nimekuwa kula nini? Pesa za nani?
Because it was your duty. Unasikia?
My duty.
Nimekuzalia wewe.
Eh?
Na lazima ujue vile tunakaa, vile tunakula na huyu mtoto.
Na sasa kama naangalia it's my duty.
It's your duty, tena usicomplain wewe.
So I've been doing all this.
Yes.
Alafu wewe nyuma yangu unakuja unafanya vitu havifai.
Nani, I did what I wanted to do. Sasa achana na mimi, achana na mimi.
In my own house.
Niachie niende.
Sikuachi.
Mimi si wako tena, niachie niende.
Najua nataka tumalize hata mimi wewe si wangu kuanzia leo hii. I want to see everything in your phone first of all.
Yaani sawa, sasa siuache niende. Ni nini?
Simu yenyewe ni mimi nimenunua.
So ulikuwa unanunulia nani? Ah, achana na mimi, ah, achana na mimi.
Nataka hii simu.
Achana na simu yangu wewe.
Utanipea simu au utanipea?
Sikupatii.
Huwezi. Ushindishana nini wewe? Unajua nafanya nini? Wewe. Madam.
Madamu utaumizwa, siumbie tu.
Wacha niumize, wacha nivunje vunje hapa nitoke mkinunua jeneza huko nje. Mpange siku ya mazishi nyinyi.
There's no need
Kwanza wewe hombreka wewe, usiniongeleshe, usijaribu kuniongelesha wewe.
Sasa unakuwa mkali, ulikuwa unataka kufanya vitu zako bila shida.
Usije achana na mimi wewe. Ni nini na nyinyi wanaume? Nini na nyinyi?
I've been so calm for you. Yaani nimekuwa mpole sana mpaka you are taking advantage of me, right?
Who is taking advantage?
Unanifanya mjinga, natembea kwa barabara kama mjinga. Hati yule bibi yake anaenda mtu kwa nyumba.
Mimi sitaki kujua.
Hutaki kujua?
Niache niende tafadhali. Bado sitaki maneno zenu kabisa mimi.
Hakuna, wacha ni let me show you one thing. Hakuna mahali unaenda unless I take your phone, my friend. There is nowhere you're going to.
You checking whose phone?
Yours, my phone, I mean.
Your phone.
You see, I bought it with my own money.
Ulinunulia nani? Si ulininunulia mimi?
Wewe bado kuna time ya kubishana na mimi? Director, huyu msichana, huyu mwanamke nitamuua.
Yeah. Lakini tafadhali.
Nitamuua. Mimi nakwambia nitamuua.
Achana mimi. Usiendelee kunipiga tafadhali.
Okay, nipe time nimuongeleshe basi nione kama atakubali.
Mimi usiendelee kunipiga.
Ongea na yeye. Ongea na yeye before I do anything bad.
Usiendelee kunipiga mimi.
Wewe.
Wachie hapo, wachie hapo.
Ongea na yeye before I do anything bad to her. Please.
Sawa, sawa. Okay, madam. Is there anything that you're hiding that nauliza tu, is there anything that you're
Unanipiga mimi ni wa kweli?
Bado uko na nguvu ya kuongea na mimi.
hiding?
Niko na nguvu. Mimi nguvu yangu haiwezi isha hapa.
Sawa.
Mimi hakuna kitu na hide na wewe. Na hide nini? Kuna kitu ya ku hide?
Madam, siongee vizuri. Sasa ukiongea vibaya, unajua
Mimi siwezi ongea vizuri juu hata yeye ameongea vibaya. Mpaka kanitusi yeye shetani, sijui angalia huyu mwanamke nyoka.
Yeah, that's what you are.
Wewe mimi usijaribu kunitukana tena.
Mtu ukifanya vitu kishetani, kuleta mtu mwanaume kwa nyumba yako, bedroom, hiyo ni mambo ya gani? Mambo ya kishetani.
Na kizuri ulikuwa unakaa na shetani wewe.
madam, are you sure you utamhitaji kesho?
Eh, afanye nini?
Utamhitaji kesho?
Nimhitaji afanye nini?
Are you sure ume
Hapo kwa sure achia hapo. Unaona hapo kwa sure hapo?
On.
Hapo sasa ndio niko sure with capital letters.
Tafadhali. He's here.
Tafadhali ya nini? Unaomba nani?
Na mimi si aya, mimi nataka kukusaidia.
Unanyenyekea nani? Mimi usinisaidie, si nishapata simu yangu. Hata nikaende. Sawa.
Na hiyo mlango hautoki, madam. Acha nikwambie kitu moja.
Naweza enda. Usinikaribie mimi. Mimi usijaribu kunikaribia.
Utafanya nini? Wacha kuwa mang'aa kwangu.
Ah, achana na mimi.
Wewe unijui wewe. Hebu niwekee password ya simu. Hebu niwekee password ya simu. Na hesabu moja niwekee password ya simu tafadhali.
Utafanya nini? Hesabu, endelea kwa hesabu.
Na kuambia last warning, niwekee password ya simu.
Ah, hesabu niko hapa na ngoja hesabu. Si hesabu. Na ngoja weka hesabu.
Mr. Director, huyu ndio ulikuwa unasema nisikue mkali. You see the kind of woman I've been staying with.
Madam,
Sio hesabu, na ngoja nini?
kila mtu hapa anaona.
Moja, mbili, tatu, nne.
Your husband, ona, ndo nakwambia bwana wako hana nia mbaya. Kitu tu anataka kujua.
Ulikuwa unataka uhesabuliwe mpaka ngapi?
Nimekuja in peace, lakini yeye unasikia?
Unataka uhesabuliwe mpaka ngapi?
Anakaa the head of the house. Yaani yeye ndio mwenye kila kitu.
Ah ah.
Do you even love him? Unampenda?
Achia hapo.
So this year you have been pretending to me, oh, I love you. Kumbe kuna vitu zako unafanya. You just wanted to show your real, real colors, right?
Eh, hata Roma haikubuildiwa in one day na zote ikitaka sahi kuharibiwa inaharibiwa within 2 seconds. Sasa unataka kitu kubuild. Hmm? Lakini kuidestroy only one minute na usha destroy kila kitu.
Meaning you're ready to destroy your relationship.
Nyinyi wote. Wacha ikae hivyo. Kama huyu ndo mwanaume anaweza nipiga hapa.
Unajua, kwanza nimekuja hapa na amani. First of all, the last time nikitoka hapa hivi, nikitoka na simu yako, tulielewana hapa hivi, simu itatajiwa, right?
Yeah.
Yeye mwenyewe akasema alikubali kutoa kila kitu nje.
Yeah.
Mimi mwenyewe juu hiyo time singengoja because of charger, nilienda na simu ni charge. Na si ati hiyo kuweka pale ilinishinda. Huku pia nafanya kazi, I've got lots of friends wanadili na hizi vitu. Nyingine kitu kidogo sana.
Na si ungekuwa ushafungua wewe.
Kwa hivyo Ni ile heshima kidogo nilipea. Juu ni simu yake, sikuwa nataka niingilie vitu zake aanze kuongea mingi.
Heshima gani? Wewe unajua hata heshima ni nini?
So nilicharge simu.
And that was the agreement. That was the agreement.
Yeah, nilicharge simu nimletee mwenyewe aweke.
You check.
Hiyo ni haki imenitoka nayo hapa. Hata wakati nilikuwa natoka hapa, yeye mwenyewe alisema na mdomo yake ataweka kila kitu. So saa hizi tunampigia na kuja hapa saa hizi, message umekuwa ukinitumia kunibeba ufala.
Mimi nilikuwa nataka uniletee simu. Si ushanipea simu?
Hiyo simu bado haiwezi toka nayo saa hii nikiamua.
Ni hata niondoke. Ulikuwa unanunulia nani basi?
Hiyo simu hata nikiamua sasa umekuja simu unaweza rudi bado umeumia na huna simu and there is nothing you will do about it. Madam, let me tell you one thing.
Eh, na hata mimi wacha nikwambie one thing. Hiyo one thing hiyo lazima nitoke na hii simu kwa hiyo mlango.
Hebu rudia tena.
Mm.
So uko na nguvu ya kutosha kutoka na hii simu, just walk away like that. That easy.
Nitatoka.
Na hizi vitu zote umenipitisha. I'm just working outside there very hard ku make sure you don't suffer. Au uombi kitu kwa jirani. Mimi mwenyewe na saa ingine nakosa na kupatia kila kitu.
Na si ungeniacha niombe.
Sasa yuko na kati ya kuongea. Right?
Si ndio, sinaweza ongea mimi. Si ungeniacha niteseke huko na mtoto wako.
So umemea pembe, umemea pembe, tuseme hivyo.
Wewe hata huwezi kumbuka vitu tuli go through.
Okay.
Mm?
Fanya hivi. Ni sawa, we go through a lot. Kitu
Juu 4 years si mchezo wewe.
anataka kujua ni anataka kuona tu conversation yako na ya yule kijana.
Juu unajua ya beshte yangu tayari asha delete. You the first thing I'm assuring you. Juu hata tukimuita hapa saa hii hana hizo na okay, nataka uweke password nione kama juu ni mke wangu nakujua,
Hata mimi nilidelete.
Mi nilikwambia anti delete iko.
right? Eh? Okay, atoe hiyo simu basi.
Tunashughulika nayo. Sawa.
Siwezi itisha beshte yangu simu, wewe ndio mke wangu. Nataka wewe ndio una control wakati siko, wewe ndio una control kila kitu kwa nyumba. So huwezi niambia a stranger, someone that is my friend, naweza muita stranger cause ni friend wangu. Akuje kwangu, hawezi kuja bila yeye kumuita. That's the fact. Unafikiria akitoka tu kwake hivi akikuja kwako bila yeye kumuita? So I just want to see your phone and everything. Hiyo ndio kitu imenileta hapa leo. Umesikia?
Password mimi si.
Uweke password.